Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Wa salawatullahi wa salamuhu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu tukiwa na tafsiri ya Qur'ani Suratul Fajri, na tukiwa mwanzoni kabisa tukiwa hapa Chaani Stendi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Suratul Fajri makiyatun. Suratul Fajri imeteremshwa Maka, kwa maana ilipoteremshwa sura hii Mtume alikuwepo Maka. Wa ayatuha 30, na aya zake ni 30. Ndani ya sura hii Allahu subhanahu wa ta'ala ataanzia kwa kuwapia vitu mbalimbali kama alfajiri, kama masiku 10 ya mfungo tatu na kadhalika. Lakini vile vile atataja habari za watu waliokuwa ni waovu ambao walikuwa na wana umbile kubwa kwa upande wa urefu, na atawataja na wale waovu wengine kama kina Firauna, na pia atataja ile mitihani ambayo anaweza kumtahini mja wake aliye Muislamu na hata akiwa si Muislamu pia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wal fajri, na hapa kwa alfajiri. Alfajiri ya kila siku Mungu anaiapia, na Mungu anapoapia jambo ndani yake panakuwa pana siri kubwa ambayo viumbe vyake inakuwa sio rahisi kujua siri kama hiyo. Walfajiri, na hapa kwa sala ya alfajiri. Walfajiri, na hapa kwa alfajiri, yani alfajiri ya kila siku. Walfajiri, na hapa kwa alfajiri. Walayalin ashri, na siku 10 za mfungo tatu. Walayalin ashri, na masiku 10 ya mfungo tatu. Mungu anayapia masiku hayo kwa sababu ndani yake mna kheri kubwa, na ndani yake masiku hayo 10 ndipo ambapo hufanywa ibada ya hija mwezi 8, inaitwa yaumu tarwiya. Lakini ndani yake pia hupatikana ile asili ya hija kwa watu kwenda kusimama viwanja vya Arafa mwezi 9. Lakini na ile siku ya 10 inakuwa ndiyo siku ya Idi. Mahujaji wanakwenda kupiga Jamratul Aqaba moja vijiwe 7, na wakitoka hapo ni kuchinja kisha ni kunyoa, au wale wengine wanakuwa nafululiza mpaka Maka kwenda kufanya tawafu al-ifadha kabisa. Sasa kwa siri iliyokuwepo hapa, Mungu anasema walayali na ashri, na masiku 10 ya mfungo tatu. Yametajwa masiku haya kama tulivyosema kwa sababu ndiyo masiku bora kwa mwaka mzima. Kwa siku zilizofuatana, siku zilizokuwa ni bora zaidi kuliko nyingine kwa mwaka mzima ni siku 10 za mfungo tatu.
Tumefahamiana eh? Bali kuna kauli inasema hizo ni siku 10 za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuna kila siku hizi 10 ni siku za mwanzo katika mwezi wa mfunguo 4. Zipo kauli kama hizo, lakini kauli ya wengi wafasiri na siku 10 za mfunguo 3, na wako walio tafsiri na siku 10 za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndizo alizokusudia Mungu, na wengine wakasema ni kumi lile la mwanzo la mfunguo 4. Walfajiri, na hapa kwa alfajiri, walayali na ashri, na masiku 10 ya mfungo 3. Washafii, na vitu viwili viwili, walwatri, na kitu kimoja kimoja, yani vitu vinavyogaika kwa mbili na vile ambavyo havigaiki kwa mbili, Mungu anaviapia vitu kama hivyo. Tumefahamiana eh? Kuna vitu vinakuwa ni viwili viwili, kama ukisema utukufu, cha pili ni udhalilifu, uwezo, cha pili ni kushindwa, nguvu, kitu cha pili ni udhaifu, ilmu, kitu cha pili yake ni ujinga, kuona, kitu cha pili yake ni upofu, wa hakadha. Tumefahamiana eh? Lakini kitu kimoja ni yeye tu, inna Allaha witrun yuhibbul witra, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye anapenda nini? Umoja. Washafi, na kwa vitu viwili viwili, walwatri, na kwa kitu kimoja. Na kuna kauli nyingi tu zilizokuja kwamba walwatri na siku ya Arafa kwa sababu ni siku ya 9. Wa Shafii, nayo unaposema Shafii ni ile Idi Nahari, siku ya mwezi 10. Tumefahamiana, kauli zote zipo hizo. Wa Shafii, na kwa Shafii yani siku ile ya 10 ya mfungo 3, walwatri, na siku ile ya Arafa, siku ya 9 ya mfungo 3. Kauli hizo pia zipo, lakini kwa ufupi tuseme wa Shafii na kwa vitu viwili viwili, walwatri, na kwa kitu kimoja. Walaili, na kwa usiku, idha yasri, wakati unapokwenda, unapoenda zake, yani umeanza saa 12 moja unaenda zake. Walaili, na kwa usiku, idha yasri, wakati unapokwenda. Hal fi dhalika, je, pana katika hayo yaliyotajwa, kasamun, kiapo, lidhi hijirin, kwa mwenye akili, kwa mtu mwenye akili, hebu afikirie, pana haki ya kuapiwa vitu kama hivi au hapana? Atapata jibu kwamba pana haki ya kuviapia vitu kama hivi. Hal fi dhalika, je, pana katika hayo yaliyotajwa hapo kwenye viapo hivyo, kasamun, kiapo, lidhi hijirin, kwa mwenye akili, yani kwa mtu mwenye akili, je, panastahiki kuapiwa vitu kama hivyo? Jawabu ya kiapo hapa imeondoshwa, haikutajwa katika aya. Inakadiriwa kwamba mutaadhibiwa enyi makafiri wa Maka kwa hali yenu hiyo mliokuwa nayo, wallahi mtaadhibiwa enyi makafiri wa Maka. Hii ndio inakadiriwa jawabu ya viapo hivyo vilivyokwisha kutangulia. Tumefahamiana eh? Hal fi dhalika, je, pana katika hayo yaliyotajwa kwenye hivyo viapo, kasamun, kiapo, lidhi hijirin, kwa mwenye akili, kwa mwenye akili, je, pana haki ya kuviapia vitu kama hivyo? Jibu ndiyo. Alam tara, je, hukuona wewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, salieni Mtume, Alam tara, je hukuona wewe, au kwa lugha nyingine hujui wewe, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, biadin Irama, kwa hawa Adi Irama. Hawa Adi hawa ni watu wa Nabii Hudi, tumefahamiana eh? Watu hawa walikuwa ni warefu sana. Alam tara, je hukuona wewe, au inatafsiriwa je hujui wewe? Anaambiwa Mtume, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, biadin Irama, kwa hawa Adi Irama. Tumefahamiana eh? Alam tara, je hujui wewe, au je hukujua wewe, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, biadin Irama, kwa hawa Adi Irama. Ni watu wa Nabii Hudi hawa, dhati limadi, wenye urefu, walikuwa warefu hawa. Kuna kauli kwamba mrefu wao walikuwa ni dhira 400. Tumefahamiana? Mrefu wao alikuwa ni dhira 400. Ipo hiyo kauli. Alam tara, je hukuona wewe, kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, biadin Irama, kwa hao Adi Irama, dhati limadi, wenye urefu, dhati limadi, wenye urefu, kwamba mrefu katika hao alikuwa na dhira 400. Kuna kauli ana dhira 500, na mfupi katika hao ni yule aliyekuwa ana dhira mia ngapi? 300, kwa dhira zake mwenyewe yule mtu. Lakini kauli hii imepingwa kwa sababu kuna hadithi iliyothibiti inasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu amemuumba Adam, urefu wake ni dhira 60 fil hawai, kwenda juu. Hadithi sahihi hiyo kwamba Mungu amemuumba Adam dhira 60 kwenda juu, na ndiyo urefu watu wa peponi utakaokuwa huo. Anasema kwamba falam yazali lkhalqu yankusuna, viumbe baada hapo hawataacha kuwa wanapunguka urefu wao ila alana, mpaka sasa. Na ndiyo Qatada mwanafunzi wa Ibn Abbas akasema kwamba urefu wa mtu katika hao ilikuwa ni dhira 12. Na hata wale waliokwenda kuliona kaburi la Nabii Hudi ni refu sana. Anasema kwamba mrefu katika hao alikuwa ni yule ambaye ana dhira 12. Tumefahamiana eh? Na ziwe hizo pia dhira 12 sio ndogo, ilo jitu kubwa. Mwaka jana ilikuwa tunazunguka Likaba, kuna mtu huyo nikafikiria sijui kazaliwa vipi. Mtu huyo mrefu huyo, watu wote wako kwenye sehemu hii ya kiuno chake, yaani anaringa kwa urefu wake. Tumefahamiana, wale watu wote wanawatizama kwa nini? Kwa chini. Majitu marefu yako, lakini huyo kenda mno. Vyovyote unavyowaona watu warefu, lakini kazidi zaidi ya zira moja, anazunguka Likaba mtu huyo, sijui wa nchi gani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo pana kauli nyingi juu ya urefu wa watu hawa kama tulivyosema, wengine wamesema ni dhira 400, wengine ni dhira 500, na mfupi ni dhira 300, na wengine wakasema kauli hii si sahihi, bali kauli inayotegemewa ni kauli ya Qatada ambayo amesema urefu wa watu hao ulikuwa ni dhira 12. Vyovyote itakavyokuwa, lakini Mungu ndo anasema wenye urefu, wallahu alam. Alam tara, je hukujua wewe au hukuona wewe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, Kaifa faala rabbuka, namna alivyofanya Mola wako, biadin Irama, kwa hawa Adi Irama, dhati limadi, wenye urefu, allati, ambao lam yukhlaq mithluha, haukuumbwa mfano wake tena, fil biladi, katika miji. Mungu hajaumba watu warefu wenye nguvu, tumefahamiana, wababe kuliko watu hao, kwa sababu watu hawa walikuwa ni wababe, wanaishi muda mwingi, miaka 400 hawajaiona janaiza. Kwa hiyo mtu anaweza kusema hata kufa hakuna aliyekufa, kafa kwa bahati mbaya. Tumefahamiana eh? Allati, ambao lam yukhlaq mithluha, haukuumbwa mfano wake, fil biladi, katika miji, kwamba Mungu hajaumba tena watu warefu warefu kama hao. Tumefahamiana eh? Zungushe. Wa Thamuda, na Thamuda, alladhina, ambao jabu sakhara, wamekata majabali wakayafanya nyumba, bilwadi, kwenye uwanja wao. Mungu anawataja watu mafedhuli wengine ni watu wa Thamud. Watu wa Thamudu ni watu wa Nabii Swalehe, watu wa ngamia hawa. Wa Thamuda, na kina Thamuda ambao ni watu wa ngamia, alladhina, ambao jabu sakhara, wamechonga, yani wamekata. Ukisema wamechonga ndo wamekata, eh? Wamekata majabali, bilwadi, kwenye uwanja wao. Ardhi yao ilikuwa ina mijiwe, kwa hiyo ilikuwa kule kwenye mijiwe wanatoboa nyumba, anaweka ukumbi, tumefahamiana eh? Na vitu vingine. Watu wa mijiweni hao. Watu hawa ndio wale waliomtaka Nabii Swalehe kama ni mtume kweli awaletee ngamia, amtoe ngamia kutoka kwenye jiwe gumu. Akawaambia, mtanikubali na kumkubali Mungu kuwa ni Mungu ni mmoja? Wakasema naam, kama utamtoa ngamia kwenye jiwe hili tutakubali. Akatawasali kwa Mungu Nabii Swalehe ima kwa kusali rakaa mbili, baada ya kuwa keshawapa masharti, mnataka jambo hili liwe, Mungu ana uwezo wa kulileta, lakini msipoamini kitakachofuata kwenu ni adhabu. Wasema we mtowe tu, sisi tutaamini na masharti yote tunakubali. Alafu akawaambia angalieni, akatoka ngamia yule, inasemekana na mimba, akazaa wanamtizama, lakini ni ngamia kubwa kama hiki chuo. Umefahamiana eh? Kiasi ambacho maji yao mji mzima anakunywa yote kwa siku ile. Wao watapata maziwa, wakikosa maziwa siku ya pili wanapata nini? Maji. Wathamuda, na kina Thamuda, alladhina, ambao jabu sakhara, wamechonga majabali, au unaweza ukatafsiri wamekata majabali, bilwadi, kwenye uwanja wao, kwamba walikuwa kwenye ardhi ya mawe, kwa hiyo ile mijabali wanaburura kusogeza huko na huku, au lisilondosheka wanatoboa, wanapata nyumba. Wa Firauna, na waovu wengine hawa, na Firauna dhil autadi, mwenye kupigilia vigingi. Dhil autadi, mwenye kupigilia vigingi, yani vijiti. Vigingi ni kama vile ambavyo mtu akijenga akiweka foundation, si huwa mara nyingine ananunua mzigo hivi kitita cha miti, au kama hana, wengine watumia vipande vya nondo, au kama askari wanaposimamisha hema na wao wana misumari maalum ikiwemo nondo, vile ndio vigingi. Kwamba Firauna alikuwa ni mfalme dikteta anayejiita Mungu, tena ndiyo mkubwa kuliko Mungu huyo. Na kuna wakati anasema hakuna Mungu anayemjua yeye kama anayemfahamu kama si yeye mwenyewe. Sasa alikuwa Firauna katika mateso yake, anapomtesa mtu anakata mkono wa shoto, lakini mguu anakata wa kuliani. Alafu mtu anatungikwa kwa mkono uliobakia kwenye kigogo cha mtende mpaka anakufa. Mkewe Mama Asia binti Muzahim Baada ya kukosana kiimani, kuna wakati na yeye alimweka chini, akaamrisha nani wa askari wamlaze chini, akapigiliwa misumari miwili ya miguu na miwili ya nini mkono kwenye jua kali mpaka akafa. Muda wa kuwa anakufa akaoneshwa jumba kubwa peponi, akawa anacheka. Firauna akasema analeta jeuri, Akaamrisha mjiwe mkubwa awekewe kwenye kifua. Kwa hiyo anamwadhibu vile na roho kumbe ishatoka. Sasa katika watu wa babe mmoja wapo ni Firauna, Wa Firauna, na Firauna dhil autadi, mwenye kupigilia vigingi. Naweza kusema vijiti, lakini ndo hailazimishi kuwa vijiti, mara nyingine misumari. Wa Firauna, na Firauna dhil autadi, mwenye kupigilia vigingi. Hawa watu waliotajwa hapo, walladhina ambao taghau fil bilali, walifanya ujabari katika miji, hawakumtambua Mungu hawa. Alladhina ambao taghau fil biladi, wamefanya ujabari, yani uovu katika miji. Fa aktharu, na wakazidisha, fiha, ndani ya hiyo miji, alfasada, kufanya ufisadi, uharibifu, kuwaua tu na maharibifu mengine. Alladhina ambao taghau fil biladi, wamefanya uovu katika miji, hawakufanya kheri hawa. Tumefahamiana, watu wa Nabii Hudi, Thamuda, watu wa Nabii Salehe na Firauna, mtu vitimbi huyo jabari wa Firauna wa Musa huyo, Alladhina, wale ambao taghau, alladhina ambao taghau fil biladi, wamefanya uovu katika miji, hawakufanya kheri hata moja. Fa aktharu fiha alfasada, na wakakithirisha ndani ya hiyo miji kufanya ufisadi. Firauna huyu aliota ndoto, ilipotafsiriwa akaambiwa kwamba atazaliwa mtoto wa kiume kutoka kabila la Banu Israila, kabila la Musa, naye Firauna kabila lake ni Qibti. Mtoto huyu atakuja kuuondosha utawala wako. Na Rais Salmini alisema madaraka matamu au nani, kama si yeye mwingine, lakini alisema. Tumefahamiana. Na mmoja alisema akishakufa, alisema hajaona unyonge kuliko siku ile aliyomkabidhi rais mwingine na jeshi lote likamwacha yeye likamwendea. Siku hiyo alijihisi ndo unyonge kwa dunia. Tumefahamiana. Ajihisi mnyonge, hana nguvu, kadhalilika. Mungu atusamee makosa yetu. Sasa tafsiri ile ikatafsiriwa hivyo. Firauna akaitisha kikao, akawaambia jamani, tufanye nini? Madaraka matamu, kwa sababu amri we unayo, ukisema watu wachiani wote nataka waende uchi kesho, zoezi litafanyika na mtakwenda uchi, na hutaki utaumia sana. Sasa akashauriwa cha kufanya hapa, tujenge mabanda ya kuzalia wazazi, lakini mkakati huu utawaumiza Banu Israila tu, kwa sababu ndo alikoambiwa yule mtoto atazaliwa. Yakajengwa mabanda ya kuzalia na yakaweka askari wapelelezi. Mwanamke yote mwenye mimba tayari imekuwa kubwa anakaa kambi. Utafikiria nini ile corona, anakaa kambi kule mpaka afanye nini? Azae. Akizaa mtoto wa kiume, kisu shingoni, rohoni, mvamiana, anakatwa. Akizaa mtoto wa kike anaachwa. Nikaendelea zoezi lile la udikteta mpaka wakachinjwa watoto wa kiume wasiopunguka 12,000. Nimekwenda miaka mingi.
Mpaka wale wadogo wakawawari wanakurubia kuwabaka wale wazee. Tumefahamiana eh? Wanawake wakawa wengi mpaka ikawa sasa wanawake hawana wa kuwaoa isipokuwa wamebakia wao na watu wazima wazima kidogo na wanaume wa kabila lile la Firauna. Akaambia, ho bwana mkubwa, hii hali ni ngumu. Wewe ndo fikiria mtoto toka kuzaliwa mpaka kawa mwari miaka mingapi? Si chini ya 12 au sio? Na ndo wakawa wako wengi, na maana ni zaidi ya hapo. Sasa inasemekana ushauri ukaja uwepo mwaka wa msamaha, mara hii chinja, mwaka huu chinja, mwaka ujao acha. Nasemekana Nabii Musa akazaliwa kwenye mwaka wa msamaha. Kuna kila hapana, baba yake Nabii Musa alikuwa ni katika walinzi wa Firauna. Tumefahamiana kwamba katoka akaenda kwa mkewe na akapatikana Musa na akazaliwa mwaka ule wa chinja chinja. Sasa baada ya kumzaliwa Isa nini Musa, baada ya kuzaliwa Musa, mama yake akahofu sana kabisa, akapelekewa wahai wa ilham kwamba kama utaogopa basi tengeneza sanduku, sisi tutamlea huyo, lizibe vizuri, alafu mtie, alafu mwangushe kwenye mto. Kwa hapo alipokuwepo ni mto wa ndani kama unavyoona Tumbatu na bara hii ya huku, mwangushe. Tumefahamiana eh? Haya, mama mzazi akafanya lile, lakini roho inamuuma. Mwanawe kamtia ndani ya sanduku na kaliziba, anahitaji kunyonya na bila shaka atalia. Sasa kuna ndugu yake yule mama yake Nabii Musa, kuna ndugu yake akamwambia lifuate fuate hilo sanduku, ikawa napita ja huku juu lile, lakini linakoelekea ni kwenye ulinzi wa Firauna, kama ni bandarini yani. Yale ule upepo unapeleka kidogo kidogo mpaka wapi? Bandarini pale penye walinzi wa Firauna. Baadaye wakalikamata, kufungua mtoto wa kiume. Kupelekewa habari Firauna akasema hata kwanza mleteni. Alipopelekwa kule, bahati nzuri alikuwa yule mkewe hajamuua, wanafahamiana, Asiyatu binti Muzahim, ambaye inasemekana ataozeshwa Mtume siku ya Kiyama, sababu kuna kauli zisizo rasmi kwamba alikuwa ni mwari bado. Ile Firauna fahari yake tu awe na mwanamke mzuri, ana lolote analolifanya. Sasa baada ya hapo Firauna akasema hata itakuwa mtoto wenyewe ndo huyu. Mke wake akamwambia, hatuna mtoto, hebu mtoto acha tumlee, enda akaja akatunufaisha sisi huyu, au tukamfanya mtoto wetu. Haya, nani atamnyonyesha mtoto mdogo? Wakatafutwa wanyonyeshaji, hakuna anayekubali. Sasa inasemekana katika yule aliyekuwa akilifuata sanduku lile, alikuwa akifanya kazi pale pa Firauna. Akaambia, sikilizeni, mimi namjua mtu huyo, ziwa lake halikatai mtoto yoyote. Mtoto si huwa anajua yule mamake au si? Jasho lile huwa anavuta, labda yeye ni mroho sana, lakini wengine hanyonyi moja kwa moja. Sasa akaambia kwamba mimi ninamjua mtu ambaye mtoto yote akatai kunyonya, analia sana na hataki kunyonya. Haya, yuko wapi? Akaenda akaitwa. Hatimaye mama yake akaletwa kwenye utawala wa Kifirauna, analipwa pesa nyingi, anashiba na Musa anashiba. Kumchukua tu kanyamaza na akaanza kunyonya. Kumbe adui yake kidogo kidogo anamlisha. Waarabu husema sammin kalbakali akulaka, mnenepeshe mbwa wako alafu akule. Yani mlishe mtu alafu atakuwa adui ya kuondosha.
Sasa akakuwa yule Musa, lakini ndo kakuwa na nguvu tokea mdogo. Kuna wakati anamvuta Firauna ndevu zake kwa nguvu mpaka anaumia. Ni wasiwasi mtoto wenyewe la siye huyu. Yule mkewe anamwambia sikiliza, mtoto tu huyo. Mpaka Firauna akaja juu siku hiyo akadhamiria hata ule auliwe. Akamwambia tusimue au tumfanyie majaribio mtoto wa kusota sota. Ikaletwa tende na kala moto. Moto unajulikana. Akawa ananyemelea nini? Tende. Nasemekana akaja Jibrilu akaondosha mkono wake haraka, akakamata kala moto kweli kama takatia mdomoni akaungua. Firauna akasema, kweli mtoto ndo watoto si namna moja. Sasa akakaakaa yule, na Firauna alikuwa analala naye yule kitanda kimoja, mtoto wake wa kupenda, maana inasemekana hakuwa na watoto. Lakini ndio hivyo, akipata ndevu za Firauna anavuta kwa kasi. Firauna ikawa hampendi vizuri, lakini ndo anabakia Musa kwa kauli ya yule mkewe ambaye mzuri anampenda. Akakuwa kuwa yule mpaka siku moja akafanya nguvu akamwangusha Firauna huko, akaumia. Firauna ikawa bado hasira nazo, huu mtoto itakuwa ndo ndiye huyu. Na alipokuwa mkubwa ikawa anamtaja vibaya Firauna, lakini akitokezea mtu kwenda kumwambia Musa akasema hivi, yule mtu anauliwa kule. Ikawa ana makarama hayo, kenda ukimtilia fitina unauliwa wewe, mpaka wakajua wakamwacha hivi. Kwa hiyo akawa mkubwa yule, yupo yupo mpaka miaka 30, likawa baba lenye nguvu. Ndio akaja tokezea ya kuombea mtu, akampiga ngumi ikamzidi, ikabidi kwanza awe mkimbizi kwa miaka mingi tu. Sasa Firauna alikuwa ni matatizo, alikuwa akiwaua watoto wanaume wa Banu Israila, akiwadhalilisha kwenye utawala wake. Wa Firauna, na Firauna dhil autadi, mwenye kupigilia vigingi. Wanatajwa waovu kina Adi, yani watu wa Nabii Hudi, na kina Thamudu, watu wa Nabii Swalehe, watu wa ngamia, na Firauna na watu wake mtu vitimbi. Alladhina, ambao wote hao taghau fil biladi, wamefanya uovu katika miji, hawakufanya kheri isipokuwa chache sana kati ya wao. Fa aktharu fiha alfasada, na wakakithirisha ndani yake kufanya ufisadi, yani maharibiko ya hili na hili, kuua, kuuana na kila ufisadi waliokuwa wakiuweza. Fasabba alaihim, akamimina Mwenyezi Mungu juu yao. Fasabba alaihim rabbuka, akamimina juu yao Mola wako sauta adhabi, kila namna ya adhabu. Tumefahamiana eh? Kila kundi katika hawa walipelekewa adhabu mbalimbali. Fasabba alaihim, akamimina juu yao rabbuka, Mola wako, sauta adhabin, kila aina ya adhabu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, labil mirswadi, ni mwenye kuangojea siku ya Kiyama awalipe wapate adhabu nyingine ya kuingia motoni. Sasa na nyinyi wababe watu wa Maka, kama mnaweza kupambana na Mungu, hali ndo hiyo, wezenu weshapita, wababe waliokataa mitume yao, wale kina Adi, Irama wale wamemkataa Nabii Hudi, watu wa Salehe yani watu wa ngamia wale Thamudu, watu wa Thamud, kina Thamudu wamemkataa Nabii Salehe na wakamwahidi watampiga mawe kama hataacha kuwaambia jambo hilo. Firauna yeye ndo alikuwa mwenyewe ndo mbabe zaidi na watu wake, akawapelekea kwenye ubabe huo. Kwa hiyo na nyinyi watu wa Maka, maana yake yatakuja kukukuteni mfano haya yaliyowakutia wakaidi wezenu. Fasabba alaihim, akamimina juu yao rabbuka, mola wako, sauta adhabin, kila aina ya adhabu. Tumefahamiana eh? Kwa maana aliwashushia namna mbalimbali za adhabu. Kina Adi, watu wa Saleh, nini, watu wa Nabii Hudi, wao waliangamizwa kwa upepo mkali uliovuma siku saba, masiku saba na michana minane, saba layalin wa thamaniyata ayami, siku saba na michana minane unavuma mfululizo, hawali hawanywi, wakategesha miguu, wanashindana na upepo, nguvu zikaisha, upepo ukawa unamchukua mtu unampeleka huko, halafu unamleta chini kama gogo. Wakawa kama migogo ya mitende, yameanguka majitu mengi. Tumefahamiana eh? Na upepo ulikuwa unachagua, huyu ndo ndiye kafiri, huyu unamchukua. Sasa Wathamudu hawa watu wa Nabii Swalehe waliangamizwa kwa ukelele, walikuwa wanabadilika rangi hii kisha hii, tutakujaona kwa muda wa siku tatu. Siku ya tatu Jibrilu akapiga ukelele ukazidi nguvu zao, wakapata presha, wakafa majumbani mwao. Na Firauna huyu kama ilivyo, yeye kaangamizwa kwa kuzamishwa, lakini hajaisha. Inna rabbaka, hakika mola wako, labil mirsadi, ni mwenye kuangojea siku ya Kiyama awalipe yale walioyafanya kama yanavyostahiki kwao. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, na insha Allah tutakuja kuendelea aya zinazofuata kwa siku nyingine ya darasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.